Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya? Hiki ni kipindi cha Kona ya Afya. Mada ya leo tunazungumzia juu ya ugonjwa wa mafuta kwenye ini au fatty liver. Jina langu naitwa Loveness Almasi na studioni niko na Dr. Boaz. Karibu sana Dr. Boaz.
Nashukuru sana.
Mpenzi mfuatiliaji, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na kipindi hiki, usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kupata mfululizo wa vipindi vyetu vya afya katika hii channel yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Dr. Boaz, nini maana ya fatty liver?
Fatty liver ni mafuta yaliyokaa kwenye ini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana mafuta yaliyokaa kwenye ini, tunamtafsiri ya kwamba ana fatty liver.
Na mtu atajijuaje kama ana hayo mafuta kwenye ini?
Cha kwanza kabisa, dalili za awali huwa ni dalili ambazo mtu hawezi kubaini moja kwa moja kama ana fatty liver. Kwa mfano dalili za uchovu, dalili za maumivu ya upande wa ini, upande wa kulia juu, yani chini ya mbavu, anakuwa anasikia maumivu. Lakini pia inategemea na mafuta yamerundikana katika kiasi gani. Kama mrundikano ni mkubwa, yani umekithiri, ini linaweza likawa ni kubwa, unaweza ukalishika chini ya mbavu. Kwa kawaida hutaki kugusa ini chini ya mbavu mkono wa kulia. Unapoanza kuligusa ini, maana yake ni ini limejaa mafuta na limekuwa, hivyo ni dalili moja wapo ya mafuta kwenye ini. Lakini njia nzuri kabisa ya kuweza kujibaini kama una mafuta kwenye ini ni kutumia vipimo vinavyopiga picha viungo vya ndani, yani kama ultrasound. Kipimo cha ultrasound kinaweza kukueleza vizuri kabisa kama kuna mafuta kwenye ini. Huwa kuna alama ambazo za kitaalamu ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu ana mafuta kwenye ini.
Kwa hiyo ina maana kwamba labda mtu, kuna wengine huwa wanafikiri kama kunakuwa na kichomi hivi. Hiyo inaweza kuwa dalili ya mtu kujigundua kama ana fatty liver.
Ndo kama nilivyosema ya kwamba dalili ya mafuta kukaa kwenye ini ni dalili ambazo haziwezi kuwa za moja kwa moja kueleza ya kwamba una mafuta kwenye ini. Lakini maumivu ya kudumu ya upande mmoja katika tumbo lako, upande wa kulia juu, chini ya mbavu, dalili hizo zikidumu kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi, ufahamu ya kwamba yaweza kuwa una fatty liver. Lakini inategemea pia na ukubwa wa mrundikano wa mafuta. Kama umekithiri sana, ini linaweza kuonekana ni kubwa, unaweza ukalishika chini ya mbavu mkono wa kulia. Na hali hiyo huwa inaweza kusababisha vichomi, hasa unashindwa kulalia upande ambapo ini limeathirika.
Kwa hiyo ina maana linaweza likawa kubwa kiasi kwamba hata ukishika unahisi kama umeshika mpira pembe chini ya mbavu.
Ini linapokuwa limejaa mafuta na mrundikano kama umekithiri, hasa kwa wanywaji pombe, na inategemea pia umefikia stage gani ya athari ya yale mafuta yaliyorundikana kwenye ini. Kwa hiyo madhara yake yanaweza yakatokea kwamba wewe unaposhika upande wa kulia chini ya mbavu, unaweza ukashika kuna kitu, na hicho kitu kinaweza ikawa kinauma au kinaweza ikawa hakiumi. Lakini pia unapolalia upande wa kulia, unakuwa unasikia kabisa ya kwamba hauko vizuri zaidi, unakuwa unasikia maumivu si sawa na ukilalia upande wa kushoto. Hizo ni dalili mojawapo ya kwamba mtu yaweza kuwa ana shida kwenye ini. Kwa hiyo ni kutafuta tu kwamba nini hasa ambacho kinaendelea kwenye ini.
Sawa dokta. Na kisayansi ni mambo gani ambayo yanaweza yakampelekea mtu kupata mafuta kwenye ini?
Mwili wa binadamu huwa unahifadhi vitu vya ziada katika mfumo tofauti tofauti. Kwa mfano, pale unapozidisha kiwango cha pombe katika mwili wa binadamu, pombe yoyote ya ziada huwa inabadilishwa kuwa mafuta kwenye ini. Na pale unapozidisha kiwango cha sukari katika mwili wa binadamu, sukari asilimia kubwa huwa inahifadhiwa katika mwili katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo mwili wa binadamu huwa unahifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta, na ini ni sehemu mojawapo ya kuhifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta. Na hasa sukari inayoitwa fructose. Fructose ni sukari inayotoka kwenye vitu vile vitamu sana, kama vile miwa, kama vile tende, asali, kama ile sukari ya mezani, na juisi za matunda, soda. Hivyo vitu vyote vina kiwango kikubwa cha sukari inayoitwa fructose. Fructose ambayo ni sukari ina mfanano sana jinsi gani inavyochakatwa mwilini sawa na pombe. Fructose ni aina ya sukari ambayo huwa haitumiki na kiungo chochote katika mwili wa binadamu isipokuwa ini. Kwa hiyo inapotokea kwamba umeupendelea mwili wako kiwango kikubwa cha sukari aina ya fructose kwa kula au kunywa vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha fructose kuliko mahitaji ya mwili, mwili utasema nashukuru umenipa kiwango kikubwa cha sukari, lakini mimi sina matumizi nayo. Katika mwili wa binadamu ni ini tu ambalo huwa linatumia sukari aina ya fructose. Kwa asilimia kubwa ya fructose ambayo umezidisha huwa inahifadhiwa kama mafuta, na hayo mafuta yatahifadhiwa katika viungo vya mwili ikiwemo ini. Kwa hiyo ini huwa linapokea mafuta ya ziada kutoka kwenye pombe na kutoka kwenye sukari. Kwa hiyo ndio maana watu wengi ambao wanapata mafuta kwenye ini, kuna aina kuu mbili za mrundikano wa mafuta. Kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na matumizi ya sukari kupindukia, tunaita fructose induced fat liver, na kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaotokana na matumizi ya pombe kupindukia, tunaita alcoholic fatty liver.
Sasa dokta, kama pombe ni moja kati ya sababu ambazo inasababisha ini kujaa mafuta, kuna wale ambao wanaambizana kwamba ukinywa spirits, zile pombe kali, zinasaidia kukata mafuta kwenye ini, na unakuta mtu anapiga viwili vitatu kwa siku. Mwili huo anapiga viwili vitatu kwa siku akiamini kwamba anakata mafuta kwenye ini.
Naweza nikasema ni uelewa mfinyu tu na ukosefu wa maarifa kwa watu wengi ambao wanapenda kileo, lakini tu kilevi chochote tunakipima madhara yake kwa kuangalia pasenti ya alcohol iliyopo katika hicho kilevi. Kwa hiyo kama spirit, ukitazama spirit nyingi huwa zina alcohol percentage kubwa sana ukilinganisha na vinywaji vingine kama bia. Kwa hiyo mimi nakwambia na nitazidi kukwambia na nazidi kumwambia mtu yoyote anayekunywa pombe, kinywaji chochote chenye alcoholic percentage kubwa kina madhara makubwa katika ini la binadamu. Kwa hiyo mwili wa binadamu huwa huwezi kutumia pombe isipokuwa seli za kwenye ini. Kwa hiyo pale unapozidisha kiwango cha alcohol katika ini, kinachotokea ni kwamba pombe yoyote ya ziada hubadilishwa kuwa mafuta. Na mwili wa binadamu unapozidishia sukari, sukari yote ambayo imebaki asilimia kubwa huhifadhiwa katika mafuta. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatumia vilevi vikali kwa kisingizio kwamba anaenda kuchoma mafuta, anajipotosha mwenyewe, kwa sababu asilimia kubwa ya pombe ambayo ataizidisha huwa inaenda kuhifadhiwa kama mafuta na kuenda kudhuru mwili. Na madhara yako makubwa zaidi kwa yule ambaye anatumia kilevi ambacho kina asilimia kubwa ya pombe.
Aha, kwa hiyo wanadanganyana.
Wanadanganyana na wanajiumiza sana sana sana, kwa sababu mwingine anakuambia mimi nina kisukari. Kwa sababu na kisukari siwezi kutumia pombe kama bia, kwa hiyo ninatumia pombe ambazo zina sukari kidogo. Anakuambia ninatumia dry wine au anatumia spirit. Lakini tunachokiangalia ni alcoholic percentage, kwa sababu yale mafuta yaliyohifadhiwa katika ini sio tu yanaathiri utendaji kazi wa ini kwa kukuletea madhara ya kuuma upande mmoja na madhara kadha wa kadha, lakini pia hudumaza au huharibu uwezo wa ini lako kuratibu matumizi au kiwango cha sukari katika mwili. Lakini pia huathiri ini uwezo wake wa kuratibu kiwango cha cholesterol kiwe sawa katika mwili.
Na kama pombe pamoja na utumiaji wa sukari kwa wingi ndo unasababisha ini kujaa mafuta, ni mchakato gani mpaka yani ni mchakato gani wa unaofanywa na mwili kupitia pombe iliyoingia kupitiliza pamoja na sukari iliyoingia kupitiliza mwilini mpaka kusababisha ini kujaa mafuta?
Duniani tukianza na sukari, katika mwili wa binadamu huwa kuna aina kuu tatu za sukari. Aina ya kwanza ya sukari inaitwa glucose. Aina ya pili ya sukari inaitwa fructose.
Na aina ya tatu ya sukari inaitwa galactose. Hizi ni aina kuu tatu za sukari katika mwili wa binadamu. Sasa sukari ya glucose na fructose ndo nataka tuijadili kwa kina. Sukari ya glucose ukilinganisha utamu wake na sukari ya fructose, sukari ya fructose ni tamu mara mbili ya glucose. Ukichukua kijiko kimoja cha fructose ni sawa na vijiko viwili vya glucose, ndio utafikia utamu wa fructose.
Hapo hapo dokta, nikukatishe mara moja. Sukari ya fructose ni ipi na sukari ya glucose ni ipi?
Fructose ni sukari inayotoka kwenye tende, kwenye asali, ni sukari inayotoka kwenye matunda matamu, ni sukari inayotoka kwenye soda, ni sukari inayotoka kwenye vimiminika vyote ambavyo ni vitamu. Umenielewa? Hapo ndipo utapata hiyo sukari aina ya fructose.
Hapa.
Lakini glucose mara nyingi inapatikana sana kwenye vyakula vya wanga kama ugali, wali, ndizi, viazi, mihogo, tambi, utapata glucose mle. Lakini pia glucose unaweza ukaipata ikiwa tayari imeshaandaliwa kama zile zinazouzwa madukani.
Zile ambazo wanatumia wafanya mazoezi.
Yes, na zenyewe ni glucose.
Okay.
Kwa hiyo basi katika mwili wa binadamu ukichukua kijiko kimoja cha glucose ukakilinganisha utamu na fructose, utatakiwa uchukue vijiko hivi viwili ndo utamu wa fructose utafikiwa.
Viwili.
Na kingine ni kwamba kwenye mwili wa binadamu ukiweka kijiko kimoja cha glucose kitagawanwa na seli zako zote za mwili. Lakini ukiweka kijiko kimoja cha fructose, seli za mwili wote katika mwili wa binadamu zitasema sisi hatutumii fructose isipokuwa seli za ini. Kwa hiyo unapotumia vijiko viwili vya fructose, vijiko hivi vyote vinaenda kuleta msongo kwenye ini. Unapotumia vijiko viwili vya glucose, vijiko hivi vinaenda kugawanwa na seli zako zote za mwili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kadri unavyozidi kuzidisha matumizi ya sukari aina ya fructose, kinachotokea ni kwamba mwili wako utahifadhi sukari nyingi katika mfumo wa akiba, ambapo sukari yoyote ya fructose inapozidi mwilini huwa inahifadhiwa katika mfumo wa akiba ambao ni mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana watoto wadogo wa kileo hawanywi pombe, lakini wana ini lenye mafuta. Kwa hiyo juisi na vimiminika vyenye sukari kama soda ni pombe kwa watoto wetu wadogo, kwa sababu badala ya kumpa matunda tunawakamlia juisi. Badala ya kuwapa matunda wananunua juisi za viwandani vilivyoongezwa sukari. Badala ya kuwapa matunda tunawapa soda. Kwa hiyo ina maana watoto hawanywi pombe, lakini watoto wana pombe yao. Yale madhara yale yale anayopata mdingi kwa kunywa pombe kupindukia, madhara yale yale kwenye ini anayapata mtoto mdogo anapoendekeza kutumia vyakula vyenye sukari nyingi na vimiminika vyenye sukari nyingi.
Tena sasa hivi wameleta mfumo mpya kwamba inapatikana kwa bei rahisi sana. Kiasi kile kile cha alcohol au tuseme ile fructose ambayo inapatikana kwenye pombe, kwa watoto huku unakuta ni shilingi 100.
Hapo sasa umeanza kumake connection vizuri. Kwa maana hiyo ni kwamba watoto wadogo sasa hivi imekuwa ni janga, wanasumbuliwa sana na tatizo la fat liver. Kwa sababu wanasumbuka na fat liver kwa sababu ya mama kutojua kulea mtoto vizuri. Mama anapomlea mtoto kwa kumtengenezea uraibu wa vimiminika vyenye sukari, hali hiyo inaweza kumwathiri mtoto ini kwa kusababisha non-alcoholic fatty liver au fructose induced fatty liver. Kwa hiyo matumizi ya juisi za kukamua majumbani kupindukia, matumizi ya vimiminika vilivyosindikwa kiwandani vilivyoongezwa sukari, matumizi ya soda, matumizi mabaya ya vimiminika vyovyote ambavyo vina fructose kwa wingi, hali hiyo huwa inaenda kuathiri ini la mtoto. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba sukari yoyote ya ziada katika mwili wa binadamu huwa inahifadhiwa kwa asilimia kubwa katika mfumo wa mafuta. Nikirejea katika swali lako la kwamba inakuwa kuaje mtu mpaka anapata fat liver? Anapata fat liver pale ambapo anapokuwa na matumizi mabaya ya sukari aina ya fructose, Sukari hii huwa inahifadhiwa mwilini kwa matumizi ya ziada katika sehemu za kuhifadhia mafuta ya ziada ambayo ni ini. Kwa hiyo ini litajaa mafuta kwa sababu wewe una matumizi mabaya ya mafuta, na mwili huwa hauhifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa sukari. Mwili unahifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta.
Wa mafuta.
Kwa hiyo ndio maana mtu anapata mlundikano wa mafuta kwenye ini. Lakini sababu nyingine ya pili ni pale ambapo unapokuwa na matumizi ya pombe kupindukia. Pombe na yenyewe ni chanzo kikuu sana cha watu wengi kupata fatty liver. Kwa wale ambao wanasema mi ni mlokole sinywi pombe, mi ni mlokole sinywi pombe, lakini utashangaa kwamba ukimpeleka kwenye ultrasound unamkuta ana mafuta kwenye ini. Sasa wengi huwa wanaluka, anasema mimi siwezi kupata mafuta kwenye ini, pombe yenyewe huwa sinywi. Kumbe ana pombe yake. Pombe yake ni juisi inayokamuliwa nyumbani. Wengine wanakuambia mimi nakunywa juisi ila sio ya kuongeza sukari. Hapana, kimiminika chochote chenye kiwango kikubwa cha fructose kinaweza kukunenepesha, si lazima uongeze sukari. Kwa hiyo matumizi yoyote ya kimiminika kilichokamuliwa hata kwa kutumia matunda asili kinaweza kumsababishia mtu kupata fatty liver.
Ndiyo.
Kwa hiyo pombe inaweza ikamuathiri mtu kupata fatty liver, kwa sababu katika mwili wa binadamu hivyo hivyo ilivyokuwa kwenye fructose, unapozidishia mwili alcohol, kinachotokea ni kwamba mwili utasema asante, umenipa pombe nyingi, lakini wakati huu mimi sina matumizi makubwa haya. Kwa hiyo mwili huo unahifadhi pombe ya ziada katika mfumo wa mafuta, na hapo ndipo kadiri mafuta yanavyorundikwa kwenye ini yanatengeneza ini lenye mafuta, na tutakuita una alcoholic induced fatty liver.
Lakini dokta, si tunaambiwa kwamba ini linatunza mafuta kwa nje. Sasa inakuwaje mafuta yanakuwa yanajaa ndani ya ini?
Ini halitunzi mafuta kwa nje. Labda mafuta yanaweza yakarundikwa katika mifumo miwili. Mafuta yanaweza yakarundikwa chini ya ngozi, subcutaneous fat deposition, lakini pia mafuta yanaweza yakarundikwa ndani ya mwili, tunaita visceral fat deposition. Kwa hiyo mafuta yanaporundikwa kwenye ini, yani kwenye ini, kwenye moyo, kwenye nini, tunaita visceral fat deposition.
Visceral fat deposition.
Yes, lakini mafuta yanayorundikwa chini ya ngozi, haya ndo yanayoleta nyama uzembe.
Ah.
Kwa hiyo mtu anaporundika mafuta chini ya ngozi ndo akaonekana ana kitambi, ana kifua kikubwa, ana uso wa mviringo, ana buffalo hump, ana mikono mikubwa na mapaja makubwa. Hayo ni mafuta ambayo yanarundikwa chini ya ngozi. Na kila mtu ana sehemu yake anahifadhi mafuta ya ziada. Kuna mtu ambaye unaweza kumkuta ni mwembamba kwa mwonekano, lakini ndani viungo vyote vimetapakaa mafuta. Na tafiti zinaonyesha kwamba mrundikano wa mafuta ndani ya viungo vya mwili ni hatari zaidi kiafya kuliko mrundikano wa mafuta nje ya mwili wako. Kwa hiyo ukimwona mtu mwembamba unasema wewe umebarikiwa, wewe magonjwa huwezi kupata. Lakini ukichukua BP machine ukampima utashangaa. Ukimwambia hebu njoo nikupime sukari utashangaa. Mwambie hebu nisimulie historia ya hedhi yako, unaweza ukatikisa kichwa operation alizofanyiwa kwa sababu ya mambo ya uzazi. Lakini ukimwangalia kwa muonekano ni mwembamba. Kwa hiyo vyakula tunavyokula siku zote na mfumo wa maisha tunaoishi siku zote vinaweza kumuathiri mtu, si lazima abadilike kwa muonekano. Anaweza akawa na mwili ule ule lakini ndani anaathirika. Ndio maana tunasema kuna mtu ambaye ni thin on looking but fat on inside, ana tofi syndrome. Yaani ni mwembamba kwa muonekano lakini ndani ni mnene, au tunawaita their skin fat. Nje ni skin, ndani ni mnene. Kwa hiyo vyakula na vimiminika vyenye sukari na pombe vinaweza kumuathiri mtu hata bila kubadilisha muonekano wake. Tunakutana, kuna mzee mmoja nilikutana naye siku moja, nilikuwa niko Mwanza. Nikawa namwambia mzee, kwa ulevi huu wa pombe utapigwa kisukari. Sasa na mwili huu mimi nitapigwa kisukari kije wapi? Lakini nashangaa kuna mwezi nikatembelea Mwanza, nikamkuta ameshaanzishiwa sindano za kisukari.
Kwa sababu mrundikano wa mafuta kwenye ini hauwezi ukauona kwa macho.
Mm.
Kwa hiyo mrundikano wa mafuta kwenye ini na kwenye viungo vya mwili utaujua pale utakapoanza kufanya vipimo vinavyomulika viungo vya ndani.
Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa makini. Muda mwingine vyakula vinaweza vikakudhuru bila kuona. Muda mwingine juisi unaokunywa, soda unaokunywa haiwezi kukuathiri kwa kukuletea nyama uzembe kama wengine wanavyoathirika.
Mm. Mm.
Muda mwingine pombe mtu anayokunywa haiwezi kamuathiri kwa mwonekano, kwamba kumnenepesha, kumharibu umbo lake. Pombe inaweza ikakuathiri bila we kujua, na siku utakapo kuja kufahamu pombe imekuathiri utakuwa kwenye hatua mbaya. Ndio siku unatamkiwa magonjwa makubwa makubwa, unatamkiwa shinikizo la damu, unatamkiwa una kisukari, unatamkiwa magonjwa makubwa, unatamkiwa una uvimbe kwenye kizazi, unatamkiwa una fibroid, una cyst, na kadhalika na kadhalika.
Mm. Huu ugonjwa ni mbaya sana.
Yes, na kibaya zaidi ni kwamba unapokuwa unajitengeneza hauwezi ukajigundua mapema. Mpaka pale utakapokuwa unafanya uchunguzi, hapo ndipo unaweza ukaambiwa ya kwamba mbona tunaona mafuta kwenye ini, mbona tunaona uko grade fulani ya mafuta kwenye ini, ini lako limefikia hatua hii na hii na hii. Kwa hiyo ni jambo la kuchukua tahadhari, tuache kiburi cha afya njema.
Na mbaya zaidi sisi wa Afrika hatunaga ule utamaduni wa kwenda kucheck hospitalini labda kila wiki, kila mwezi. Tunategemeaga sana yani mpaka mtu uumwe, uanze kusikia maumivu, yani katika zile hatua tano za katika hatua tano labda za ugonjwa. Mtu anasubiria afike hatua ya tatu. Yuko hoi, hawezi kutembea, hawezi kwenda kazini, ndo atafanya harakati za kwenda hospitali.
Ehe. Na sio tu wavivu wa kwenda kufanya uchunguzi wa kiafya.
Mm.
Mi naita uchunguzi wa kiafya kwa sababu unaenda ukiwa haumwi chochote ambacho unalalamika kwenye mwili wako, lakini unaenda kufanya uchunguzi wa kiafya. Sio tu kwamba ni hawana uelewa wa kwamba kuna umuhimu wa kufanya uchunguzi wa kiafya ili kuweza kugundua maradhi mapema, lakini pia hawana tabia ya kujikinga, yani kuchukua tahadhari.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu hana tabia ya kuchukua tahadhari na hana tabia ya kujipima. Huyo ni mtu wa kwanza. Lakini mwingine anachukua tahadhari za kujipima mara kwa mara, ni mwoga wa kuumwa kansa, ni mwoga wa kuumwa kisukari, ni mwoga wa kuumwa pumu, lakini huyo huyo pia hataki kubadilisha mfumo ambao unamuogopesha kupata magonjwa.
Anaogopa magonjwa lakini hataki kubadilisha kitu ambacho kinaweza kumpelekea kuumwa.
Hataki. Yes. Yeye yuko tayari kutenga bajeti yake kila mwaka. Kila mwaka anafanya body check up.
Eh.
Kila mwaka anafanya body check up. Lakini baada ya body check up, si kuna ushauri daktari unampa, unamwambia sasa ninaona vipimo vyako viko vizuri, hiki na hiki, hiki na hiki, lakini hapa kuna kakasoro kadogo, basi jitahidi uache pombe.
Mm. Mm.
Dokta sasa wewe, hebu niache kidogo.
Unamletea mambo gani hizo? Hey, say doctor. Kwa kweli lazima watu wawe waangalifu pamoja na mambo yote ambayo wanayafanya. Kwa sababu kisema ugonjwa wa ini mtu tu anaweza akauchukulia poa, lakini ni hatari. Sasa dokta, kama mtu ameshagundulika ana hayo mafuta ambayo yamejaa kwenye ini, huwa matibabu yake yanafanyikaje?
Matibabu yanafanyika kulingana na hatua ambayo ugonjwa umefikia.
Mm.
Kwa sababu mtu anapopata mafuta kwenye ini, huwa kuna hatua ambazo anapitia.
Mm.
Mafuta yoyote yanapokaa kwenye ini la binadamu kwa sababu ya unywaji pombe au unywaji wa juisi kupindukia ambazo zina sukari aina ya fructose, jambo hilo huwa linaanza kuathiri utendaji kazi wa ini. Ndio maana kwamba kuna mtu unaweza ukamkuta ana mrundikano wa mafuta kwenye ini, lakini yale mafuta hayajaanza kuleta athari. Kama ana mrundikano wa mafuta kwenye ini, lakini yale mafuta hayajaanza kuleta athari, yule anakuwa kidogo kwenye hatua nzuri. Tunaweza tukatafuta mbinu ya kuyatoa yale mafuta kwenye ini na akaweza kunusuru ini lake. Lakini kuna mtu ambaye mafuta yamerundikwa kwenye ini tayari yameanza kuleta madhara. Madhara makubwa yanayosababishwa na mafuta kukaa kwenye ini ni ini linavimba. Kwa sababu mafuta yanapokaa sehemu ambapo hayataki kukaa, kinga ya ini husimama na kuanza kupambana yale mafuta. Mrundikano wa mafuta kwenye ini kitaalam tunaita steatosis.
Na mafuta yale yakikaa kwa muda mrefu yanasababisha inflammation of the liver, ini linavimba. Na ini linapovimba huathiri utendaji kazi wa ini. Kitendo hicho tunaita steatohepatitis. Kwa steatohepatitis ni kuvimba kwa ini kunakotokana na mrundikano wa mafuta kwenye ini. Hali hiyo ikidumu bila kuyaondoa yale mafuta, ini huwa linapoumizwa, linapotengenezewa kidonda, ini huwa linajitahidi kujitibu. Kwa hiyo makovu, kovu la kwanza, kovu la pili, kovu la tatu, kadiri makovu yanavyozidi kuwa mengi kwenye ini, itafikia hatua ini linafeli kufanya kazi. Si rahisi kulifanya ini lifeli kufanya kazi, kwa sababu ini waga lina reserve function kubwa, haliumizwi mara moja likafa. Lakini kumbuka tu, kovu moja unalolisababisha kwenye ini linachukua miaka 3 kupona. Kwa hiyo ukiwahi haraka sana ukaweza kunusuru ini kwa kuyatoa yale mafuta yaliyokaa kwenye ini, unaweza ukanusuru mambo mengi. Cha kushangaza ni kwamba jinsi ini linavyoathirika na homa ya ini, wale virusi wanaoshambulia ini, jinsi ini linavyoathirika na unapokunywa sumu, jinsi ini linavyoathirika mafuta yanapokaa kwenye ini, kiwango au mtindo wa kuathiri ini ni ule ule. Kwa watu wengi wanapoambiwa una mafuta kwenye ini huwa wanachukulia lele mama. Mafuta kwenye ini yanapodumu yanasababisha ini kuvimba, steatohepatitis. Mafuta yanapodumu kwenye ini yanasababisha makovu ya kudumu kwenye ini. Mwisho wa siku utatoka kwenye steatohepatitis utaenda kwenye liver cirrhosis. Ndio maana sasa walevi wa pombe huwa anaambiwa sasa wewe umefikia kwenye end stage of liver disease, una liver cirrhosis kwa sababu ya unywaji wa pombe kupindukia. Kwa hiyo hata mtu anayetumia juisi zenye sukari nyingi anaweza kujihatarisha ini lake kufa kwa sababu ya mafuta kurundikana kwenye ini na ini kuumia, na matokeo yake ini linashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo matibabu makubwa ambayo huwa tunafanya hutegemea na hatua ambapo ini limefikia. Kwa mtu ambaye ana mrundikano tu wa mafuta kwenye ini alafu hana madhara yoyote, tunapochukua sampuli ya damu kupima viashiria vya ini kuumia, tukakuta hana viashiria vyovyote, ini linafanya kazi vizuri, mara nyingi huwa tunampatia mpangilio wa lishe mzuri ili kuweza kuondoa yale mafuta yaliyokaa kwenye ini tuweze kuyachoma. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunawapa mpangilio wa lishe na tunawapa strategic plan zingine ambazo zinasaidia kuweza kuyachoma yale mafuta yaliyokaa kwenye ini.
Oh.
Na mara nyingi huwa tunaweza kwa kureverse fat liver ndani ya miezi 4 mpaka 6. Inategemea na seriousness ya mtu katika programu yetu. Lakini kwa yule ambaye tayari ameshaanza kuathirika ini lake, huwa tunaagiza afanyiwe vipimo vya ziada zaidi. Afanyiwe vipimo kama ultrasound, kuangalia nini kinachoendelea, lakini pia afanyiwe vipimo kama CT scan of the liver. Afanyiwe vipimo ambavyo vina uwezo wa kutoa picha nzuri zaidi ya nini kinachoendelea kwenye ini. Lakini tunachukua yale majibu tunalinganisha na majibu ya damu ambayo yanapima to what extent ini lake limeathirika. Baada ya hapo sasa ndo huwa tunafikia conclusion kwamba nini ambacho tufanye mbali na kumpa diet ya namna hii, nini ambacho tufanye. Lakini pia status ya vipimo hivyo vyote vinatupa picha pia aina gani ya chakula ambacho mtu anatakiwa kula katika stage hiyo. Lakini mi naona ya kwamba nishawahi kupokea wagonjwa ambao wako katika stage mbaya, sio wanywaji wa pombe, hawana hepatitis B, hawana hepatitis C, hawana historia yoyote ya maradhi mengine ambayo yanaathiri ini, lakini wao walikuwa ni wapenzi wa juisi na soda, wameathirika katika ini mpaka wamefikia stage ya liver cirrhosis. Kwa hiyo huwa kuna vidonge ambavyo pia mgonjwa anapewa ili kuweza kunusuru madhara yanayotokana na ini kuumia katika hatua mbaya kama hiyo.
Dokta, nikajua tu ni bia hivyo vitu vingine, kumbe unaweza hata ukatumia vitu vile vile ambavyo ni vya kawaida sana. Yaani watu wanachukuliaga ni vitu vya kawaida sana, sijui unywaji wa juisi, unywaji wa soda, lakini I say madhara yake ni makubwa.
Madhara yake ni makubwa.
Madhara yake ni makubwa sana. Dokta, nilisikia kwamba ni kweli upasuaji unaweza ukafaa kwenye kuondoa mafuta kwenye ini.
Hapana, unajua nini? Yale mafuta yaliyokaa kwenye ini huwezi ukasema ya kwamba nitaingia ni ya kuangue hivi. Umenielewa? Kwa hiyo mara nyingi tu ambacho huwa kinafanyika ni kumpangia mpango mkakati mtu aweze kuchoma yale mafuta ya ziada yaliyokaa kwenye mwili. Ndio maana tafiti zinaonyesha ya kwamba kadri mtu anavyokuwa na mfumo mbaya wa ulaji wake, anajihatarisha kupata mrundikano wa mafuta katika viungo vya ndani vya mwili. Lakini pia baadhi ya dawa ambazo mtu anatumia, mfano mgonjwa anachoma sindano alafu hana udhibiti mzuri wa sukari, mara nyingi dawa hizo huwa zinarundika mafuta katika viungo vya mwili. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba mtu anazingatia lishe bora ili kuweza kuzuia kupata magonjwa hayo. Lakini pia anaweza pia kujikinga kuwekwa kwenye dawa ambazo zinahamasisha urundikaji wa mafuta katika viungo vya mwili.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba kuna dawa ambazo zinachangia pia ini kujaa mafuta?
Yes, kitu chochote kinachohamasisha wewe kuwa mnene, sababu kinayapeleka wapi hayo mafuta ya ziada? Mafuta ya ziada yanaweza yakawekwa chini ya ngozi au yanaweza yakawekwa katika moyo, katika ini, katika bandama. Yes, kwa hiyo ndo maana nimesema ya kwamba sehemu za kuhifadhi mafuta ya ziada ni chini ya ngozi, lakini pia katika viungo vya ndani vya mwili wako ikiwemo ini, moyo, bandama na kadhalika.
Sawa. Mbali na kwamba ulishasema madhara ya mafuta kwenye ini kwa uchache hapo mwanzo, unaweza ukatuambia zaidi madhara ya mafuta kujaa kwenye ini?
Kama nilivyosema kwamba mafuta yoyote yanapokaa katika ini huwa yanaonekana kama yamevamia eneo hilo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaambiwa ana mafuta kwenye ini atambue ya kwamba ameambiwa ugonjwa ambao ni mkubwa kidogo na anatakiwa atilie maanani. Huwa tunakutana na walevi wa pombe, unamgundua kabisa ana mafuta kwenye ini, lakini analichukulia jambo poa, anaendelea na pombe, lakini madhara yake ni makubwa sana hapo baadaye, kwa sababu mafuta yanayokaa kwenye ini si sehemu yake. Ni sawa na wewe ukiingiliwa na mdudu kwenye jicho, nini kinachotokea? Machozi yatakuwa mengi. Yale machozi yana sumu ambayo yanaenda kuisumisha na kumwangamiza yule mdudu aliyeingia kwenye jicho lako. Hivyo hivyo na mafuta yanapokaa juu ya ini, kinga ya ini huamka na kuanza kupambana na yale mafuta. Hali hiyo husababisha ini kuvimba. Ini linapovimba linaweza likaathirika kiutendaji, kwa sababu steatohepatitis inaweza ikaathiri ini lako kufanya kazi vizuri. Kumbuka ini la binadamu linapoathirika kadiri siku zinavyoenda, ini ndio linalofanya damu yako iwe nzito isiweze kuvia kwenye mishipa ya damu. Unakumbuka kwamba sayansi tulifundishwa kuna kitu kinaitwa plasma proteins.
Ndio.
Plasma protein ni proteins ambazo huwa zinatengenezwa na ini. Kazi yake kubwa huwa ni kufanya damu itembee vizuri kwenye mfereji bila kuvia. Unajua asilimia kubwa ya damu ni maji. Kwa hiyo damu ikiwa nyepesi sana, kinachotokea damu inaanza kuhama kutoka kwenye mfereji inatoka nje. Ndio maana watu wengi ambao wameathirika na ini huwa wanabonyea kama kiazi, kwa sababu ya movement ya maji kutoka kwenye mfereji kuja nje kwenye interstitial space.
Ndio.
Kwa hiyo siku zote ambacho natakiwa kuieleza jamii ni kwamba mafuta yanapokaa kwenye ini kwa muda mrefu husababisha ini kuumia, na ini linapoumia utendaji kazi wa ini huathirika. Ni utendaji kazi mojawapo ni kuzuia maji yaliyopo katika mfereji wa mshipa wa damu yasihame. Hivyo basi endapo ini likiumia sana, maji yatahama, mwili wote utajaa maji, mapafu yatajaa maji, inakuwa ni sawa na wewe ni kudumbukize kwenye bwawa. Kwa hiyo mapafu yakijaa maji, Moyo ukijaa maji, tumbo likijaa maji, miguu ikijaa maji, matokeo yake ni kifo. Lakini pia mlundikano wa mafuta kwenye ini husababisha, kumbuka kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinaratibiwa. Mfano hata mtu anapojikata, damu inatakiwa igande kwa wakati.
Mm.
Kitendo hicho huwa kinaratibiwa na ini. Umeona Lakini pia ini huwa linaratibu uzalishaji wa sukari.
Mm. Ndio.
Mlundikano wa mafuta kwenye ini huwa unadumaza ini uwezo wake wa kuzalisha sukari vizuri. Yani una confuse ini, tunaita hepatic insulin resistance.
Mm.
Madhara ya hepatic insulin resistance yanaweza yakatokea mapema sana hata kabla ya ini halijafa.
Mm.
Kwamba unaweza ukafanyiwa check up ukaambiwa una mafuta kwenye ini, lakini pia tunakuona una kisukari.
Mm.
Kwa sababu yale mafuta kwenye ini yameathiri uratibu wa sukari katika mwili wako, kwa sababu ini huwa linafanya kazi pia ya kuratibu kiwango cha sukari kwenye mwili wako. Watu wengi huwa hawaelewi ya kwamba ini la binadamu lina uwezo wa kuzalisha mpaka gramu 200 za sukari ndani ya masaa 24 ukiwa haujala kitu chochote.
Gramu 200.
Gramu 200, karibia robo kilo.
Eh.
Sasa inapotokea kwamba haujala kitu chochote, ini huwa linatema sukari. Kwa unapokuwa umefunga kiroho au umefunga kitabibu, ini huwa linakusaidia pale kutema sukari.
Ndio. Mm.
Kwa ini ndo msaada pekee wa sukari katika mwili wa binadamu unapokuwa katika fasting state.
Ndio.
Ndio maana walevi wa pombe huwa hawaendi kunywa pombe wakiwa hawajala.
Mm.
Wanakuambia pombe inaenda na msosi, kwa sababu akinywa pombe bila msosi, ile pombe itamlegeza haraka. Kwa nini itamlegeza haraka? Unapokuwa katika kufunga kwa muda mrefu, chanzo pekee cha nishati ya mwili katika mwili wa binadamu huwa ni ini.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba kama we umekaa muda mrefu haujala na chanzo pekee kinachokufanya uongee ni ini, ikatokea we ukanywa pombe, pombe inapokuwa inachakatwa kwenye mwili huwa inaenda kusimamisha ini lisizalishe sukari.
Mm.
Ndio maana mtu unajikuta kwamba akienda kunywa pombe akazidisha pombe kilabuni au baa huku ajala, lazima adondoke.
Mm. Anakuwa hana nguvu.
Anakuwa hana nguvu, kwa sababu kile chanzo pekee cha sukari kilichokuwa kimebaki ambacho ni ini kimezimwa wakati ini limehamia kwenye kuchakata pombe, inasahau kuzalisha sukari.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mafuta yanaporundikwa katika ini, ini linashindwa kuwa kusensi kwamba sasa hivi sukari imepungua, natakiwa kuzalisha. Sasa hivi sukari imeongezeka, natakiwa nitulie kuzalisha.
Mm.
Kwa hiyo ini lako linakuwa haliwezi kuregulate hicho kitu.
Ndio.
Ile sensa inaharibika kwa sababu ya mafuta yaliyokalia kwenye ini. Kwa hiyo tunapokea wagonjwa wengi ambao wamepata kisukari kwa sababu ya ulevi katika umri wa ujana. Vijana wengi wanaogundulika na kisukari chini ya miaka 35 ni kwa sababu ya mtindo wa maisha ambayo wanaendekeza ya pombe.
Mm. I see.
Lakini pia vijana wengi wanaogundulika na kisukari katika umri mdogo ni kwa sababu ya vilevi vya kileo hivi vimiminika vyenye sukari. Asubuhi ameamka na kasoda kadogo katamu, unaweza ukapata soda tatu.
Mm.
Yeye anapiga viwili asubuhi, mchana viwili, jioni viwili.
Na mbaya zaidi vinaleta uraibu.
Mbaya zaidi vinaleta utegemezi, na bado hapo hajaweka ka energy drink viwili kwa siku.
Mm.
Kwa mara nyingi watu wengi wa namna hiyo wanapigwa kisukari mapema sana kwa sababu ya ini linapokaliwa na mafuta, kwa sababu ya unywaji wa pombe kupindukia au matumizi mabaya ya vimiminika vyenye sukari nyingi.
Mm. Mm.
Ini linaweza kushindwa kuratibu sukari katika kiwango cha usawa. Inaweza likawa lina overproduce sukari na kusababisha mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ndo maana tunasema ya kwamba kitu chochote kinacholeta mlundikano wa mafuta kwenye ini, yaani pombe au vimiminika vyenye sukari nyingi, ikiwemo juisi za kutengeneza majumbani, zinamhatarisha mtu kupata kisukari aina ya pili inachosababishwa na ini kudumaa, tunaita hepatic insulin resistance.
Mm. Yaani hapo unazalisha ugonjwa juu ya ugonjwa.
Yes.
Ini ni kiungo ambacho kina umuhimu sana sana sana.
Lakini pia madhara mengine ni kuwa na uchovu tu. Yaani mara nyingi ukitaka kuwagundua watu wana fatty liver, msikilize simulizi yake inavyokuja. Atakwambia, yani daktari, nina uzito mkubwa sana unanisumbua. Hapa nilipo mimi ikifika saa 11, saa 12 natakiwa niamke niende kazini. Yaani mimi ndo kitanda kinakuwa kitamu. Yaani nasikia yani utamu wa kitanda sitaki kuelezea, najisikia mzito. Lakini baada ya kutekeleza programu yetu ndani ya mwezi mmoja atakwambia, yani daktari, nilikuwa najisikia mzito kuamka kitandani, lakini sasa hivi ni chap, nishaamka, mwili wangu umekuwa mwepesi, niko active. Ni kwa sababu mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na matumizi ya vimiminika vyenye sukari kwa wingi, vyakula vya wanga na sukari kwa wingi, matumizi ya pombe kupindukia huenda kuchosha ini na kusababisha uchovu wa kudumu wa mwili.
Alafu dokta,
Kwa hiyo unaweza ukashangaa kila siku unagombana na bosi wako, kila siku unagombana na bosi wako.
kwa nini unachelewa kuja kazini?
Kumbe mtindo wa maisha ambao mtu anao ndo unasababisha kila siku ugomvi na bosi. Kwa hiyo hivi vinywaji, pombe na mfumo wa maisha ambao mtu ameendekeza, unaweza ukashangaa kwamba mnaingia kwenye mfarakano na bosi wako kwa sababu vinafarakanisha.
Ni kweli. Maana bosi hawezi kukubali kila siku unachelewa.
Yes.
Dokta, hapo nimekusikia umesema kwamba ini linaweza likafanya kama likishambuliwa na mafuta mengi, linaweza likapoteza ule kufanya leveling ya sukari kwenye mwili, kwamba inaweza ikapanda au inaweza ikashuka. Na hii scenario nimeshawahi kuisikia kwamba mtu anasema yani mimi nakula lakini nakuwa sina nguvu.
Mhm.
Nikawa namfuatilia, kwa nini hauna nguvu?
Mm.
Yaani najaribu hata kunywa soda, labda soda zile ambazo zina sukari.
Mm.
Wanasema kwamba sukari inasaidia nishati mwilini na kupa mtu nguvu, kama labda hata hao ambao wanafunga, unakuta mtu anakwambia mimi nikishamalizaga tu kufunga nimekula na nashushia labda na soda au nashushia na juisi fulani ili mwili wangu uongezee nguvu. Lakini unakuta hapo hapo mtu anakwambia nitakunywa hiyo soda au juisi, lakini bado mwili wangu unakosa nguvu. Kwa hiyo hapo inamaanisha kwamba huenda ini likawa na mafuta alafu limeshusha kiwango cha uzalishaji wa sukari, hata kama akinywa soda.
Hapana. Hapana, kinachotokea ni kwamba mrundikano wa mafuta yoyote katika mwili wa binadamu, mafuta yoyote katika mwili wa binadamu ambayo yamezidi kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, tunaita threshold level. Hali hiyo huathiri sana seli za mwili wako kupokea sukari vizuri, tunaita insulin sensitivity. Kwa hiyo mafuta yoyote ya ziada, kumbuka mafuta yanaweza yakamuathiri mtu kwa mwonekano tukamuona ameathirika, lakini mafuta yanaweza yakamuathiri mtu kwa bila kumuona kwa macho, lakini ndani akawa ana mafuta mengi ya ziada ambayo hayatakiwi katika mwili wake. Kwa hiyo mafuta yote ya ziada yanayotokana na mfumo wa maisha huwa yanachakaza seli zake za mwili zisiweze kufyonza sukari vizuri, tunaita insulin resistance. Kwa hiyo kadiri uwezo wa mwili wako kupokea sukari haraka unavyozidi kushuka, ndivyo mtu anavyokuwa anajisikia ana njaa muda wote mbali na kwamba anakula. Ndivyo mtu anavyojisikia amechoka muda wote mbali na kwamba anakula.
Ndiyo.
Moja ya dalili za awali za ugonjwa wa kisukari ni pale seli za mwili zinapopunguza uwezo wake wa kufyonza sukari vizuri. Kwa hiyo mbali na kwamba amekunywa soda, amekunywa juisi, lakini mwili wa binadamu utakuwa hicho alichokula hauendi kukitumia vizuri. Matokeo yake atakuwa anajisikia ni mchovu muda wote. Inaweza ikawa ana fatty liver, lakini mara nyingi fatty liver huwa inaleta chronic fatigue hasa wakati wa asubuhi, lakini si wakati wa mchana. Kwa hiyo mtu anaweza kawa anajisikia mchana yuko tu vizuri, lakini anapoenda kulala asubuhi kunapopambazuka amke inakuwa ni kazi. Unajua ni kwa nini? Kunapokuwa kuna pambazuka, kuna homoni za cortisol huwa zinapanda ili kuweza kusababisha sukari imwagwe kwa wingi na ini. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ini linapokaliwa na mafuta, uwezo wa kuratibu hiki kitendo unapotea. Kwa hiyo mara nyingi hauwezi kupata ile booster ya asubuhi.
ya kukufanya wewe uamke. Yaani automatic kunapoelekea kupambazuka, mwili wa binadamu umetengenezewa mabadiliko ya kimwili. Mungu ni wa ajabu jamani. Hapa ndo wanasayansi ndo tunashangaa kwamba umetengenezewa mabadiliko ya kimwili ya kukufanya wewe uamke asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunapofika saa 2 saa 3 usiku unakuwa unajisikia yani wewe ni mlegevu, huwezi kufanya kazi, ni muda wa kulala.
Ndiyo.
Lakini kunapoelekea kupambazuka ni muda wa kuamka, shughuli za mwili zinaamka.
Mm.
Kwa hiyo kuna booster ya sukari ambayo huwa inatemwa na ini baada ya cortisol hormones kwenda juu. Hii husababisha sukari asubuhi kupanda, uwe na nguvu, uweze kuamka kitandani uende kwenye mizunguko yako. Lakini mtu anapokuwa na mafuta kwenye ini, booster ya asubuhi hapati.
Mm.
Ndio maana inakuwa ni changamoto sana kukiacha kitanda.
Mm.
Anakuwa anafikiria niamke kweli, ngoja nivute vute. Niamke kweli, ngoja nivute vute. Kwa hiyo mwisho wa siku anachelewa kazini kila siku.
Mm.
Au kama anafanya biashara kila siku anakuwa anaahirisha kwenda kwenye biashara yake.
Ndiyo.
Anaambia we dada, endelea tuko na biashara, ukipata changamoto niambie.
Mm.
Anaendelea kuvuta shuka. Hayo yote ni madhara ya vyakula na vinywaji. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba matumizi ya pombe na vimiminika vyenye sukari kwa wingi hudumaza ini. Na si tu hudumaza ini, hudumaza na seli za mwili na kumfanya mtu awe na uchovu wa kudumu, mbali na madhara makubwa ambayo yanaweza kumpata hapo baadaye endapo yale mafuta asipoyashughulikia yaliyokaa kwenye ini.
Tunawaambia kwamba ni wavivu, kumbe mafuta yamejaa kwenye ini.
Siku zote huwa nawaambia watu ya kwamba
Eh.
kitambi hakiletwi na ulafi wala uvivu wa kutofanya mazoezi.
Mm. Mm.
Hizo ni dalili ya mafuta ya ziada yaliyokithiri mwilini.
Mm.
Mafuta ya ziada yaliyokithiri mwilini ndo huleta uchovu wa kudumu. Mafuta ya ziada yaliyokithiri mwilini ndo huleta njaa za mara kwa mara.
Mm.
Kwa sababu tafiti zinatuambia ya kwamba homoni ambayo huwa inaenda kuambia ubongo umetosheka na chakula huwa inatengenezwa na sehemu zinazopokea mafuta.
Mm. Mm.
Kadiri mafuta yanavyozidi kuongezeka ndivyo unavyoathiri ile homoni kwenda kusignal brain yako kuambia ubongo umetosheka na kula.
Mm.
Kwa hiyo unapomuona mtu ana uzito mkubwa anafukia chapati 5, chai vikombe 2, bado atapiga na supu, usishangae, sio yeye, ni homoni amezichokoza katika mwili wake, hazifanyi kazi vizuri, hazikoordinate vizuri.
Mm. Mm.
Unapomuona mtu anashindwa kuamka asubuhi kuwahi kazini, asubuhi kunapopambazuka ndo kitanda kinakuwa kizuri, sio yeye, ni madhara ya vile vyakula.
Mm.
Umenielewa eh? Kwa hiyo watu wengi wanasema wewe mnene ni mvivu, wewe ni mnene ndio maana mlafi, ulafi ndio unaleta kitambi, uvivu ndio unaleta kitambi.
Sawa sawa. Mm.
Hapana, yale ni matokeo ya kitambi kilichokithiri. Yale ni matokeo, sio visababishi.
Matokeo.
Labda kama watu wengi hawajui sayansi ya kitambi na uzito mkubwa, tuje tuifundishe siku moja hapa. Maana watu hawataki kujiunga na programu yetu ya Sambo Healthcare Weight Loss Bootcamp.
Eh.
Wanafunzi wangu wengi they know this science.
Eh. Yeah. Nadhani hilo litakuwa jambo zuri zaidi ili waweze kuelewa.
Yes.
Dokta, kwa kumalizia, umesema kwamba chakula ni tiba mojawapo ya mafuta yaliyojaa kwenye ini, si ndio dokta? Na kwa wale ambao hawataki kutumia chakula kama tiba, inatakiwa tuwakumbushe ni namna gani ambavyo tunaweza kutumia chakula kiwe tiba katika miili yetu.
Nadhani watu wengi huwa waamini kama chakula kinaweza ikawa ni tiba.
Mm.
Lakini mimi na miaka 8 sasa hivi nawatibu wagonjwa kwa kutumia chakula. Yaani vile vile vyakula ambavyo wewe unakula nyumbani kwako, mimi nikija nikakupangia vizuri wewe unapona.
Kwa hiyo kunakuwa na arrangement maalum.
Yes, yes. Kwa hiyo vyakula vile vile ambavyo mtu anakula nyumbani vinaweza vikampeleka ICU, na vyakula vile vile vinaweza vikamfanya afurahie mwili wake muda wote atakaoishi hapa duniani.
Mm. Mm.
Hapa duniani bana, ni heri uishi umri mfupi lakini wenye amani, sio kuishi umri wa miaka 120 kila sehemu unaumwa.
Ni kweli.
Umenielewa?
Mm.
Inakuwa spana mkononi afya yako.
Kila siku wewe unavuta benchi hospitali. Kwa hiyo mambo yote yanaweza yakasahihika kwa wepesi kabisa pale mtu atakapobadilisha mfumo wa kula. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba tunaangalia vizuizi gani vinavyofanya mafuta yaendelee kurundikwa kwenye mwili. Hivyo vizuizi au vipingamizi tunaviondoa. Alafu tunaangalia vitu gani vinahamasisha mwili kuchoma yale mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Kwa mfano, kuna njia kuu mbili ambazo mtu anaweza akazitumia kuyachoma yale mafuta yaliyohifadhiwa kwenye ini. Njia ya kwanza ni kufunga. Yaani mwili unapokuwa haujala kitu chochote, mwili huwa unatafuta namna ya kujiendesha. Na njia pekee ni kutumia yale mafuta ya ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ili kubadilisha yale mafuta yaliyohifadhiwa kwenye ini yawe chanzo cha nishati ya mwili, njia pekee ni kufunga. Lakini changamoto inakuja ya kwamba watu wengi hawawezi kufunga kwa sababu wameathiriwa na vyakula vinavyoleta uraibu. Umenielewa? Kwa hiyo hawawezi kukaa zaidi ya masaa kadhaa hajagusa kitu mdomoni. Kwa hiyo hiyo hali inamuathiri, hawezi kufanya zoezi la kufunga. Kwa hiyo njia pekee tunamwambia njia ya pili. Njia ya pili ni kwamba mtu anaweza akala akashiba.
Ndiyo.
Yaani wewe unaweza ukatenga chakula, ukala, ukashiba, na bado mwili ukawa unaratibu matumizi ya yale mafuta yaliyohifadhiwa mwilini.
Kivipi hiyo dokta?
Yaani unaweza ukala, ukashiba, na bado mwili wako ukawa unaendeleza matendo yale yale sawa na mtu aliyefunga.
Ah, hapo sasa nimekuelewa.
Yes, hicho kitendo ndicho tunachokitumia katika hiki kitabu cha sayansi ya mapishi. Kwamba mtu anaweza akala, akashiba chakula na akaridhika na akanywa na maji akasema leo nimeshiba. Lakini kile alichoshiba hakizuii mwili wake kuendelea kuchoma mafuta yaliyokaa ndani ya mwili wake, kwenye ini, kwenye moyo, kwenye bandama na yale yaliyokaa chini ya ngozi na kumletea nyama uzembe.
Ndiyo.
Kwa hiyo sayansi inatuambia ya kwamba kuna muundo wa sahani ambao mtu akila atashiba, lakini mwili hautasahau kuyachoma yale mafuta ambayo ni akiba mwilini. Na kuna muundo wa sahani ambayo mtu akila mwili unasahau akiba, unakimbilia cha nje.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Alafu kitu kingine, kuna vyakula ambavyo vinaharakisha mwili kukumbuka akiba na kuna vyakula ambavyo vinausaulisha mwili kukumbuka akiba. Kwa mfano, mtu akinywa soda, akinywa juisi, matunda matamu, ugali, wali, ndizi, viazi, vyakula hivyo vinausaulisha mwili kabisa kukumbuka akiba.
Kweli.
Lakini chakula kama nyama, samaki, kuku, mayai, mboga mboga za majani, matunda ni vyakula ambavyo vina mwili kama ukisahau basi ni dakika chache tu unarudi tena kuendelea kuchoma akiba.
Kwanza hamna sukari hapa.
Ndio maana sasa wala ambao tunakula kwa mujibu wa sayansi ya mapishi, miili yetu muda wote ipo kwenye matengenezo. Muda wote ni sawa kama vile nimefunga, mwili uko kwenye matengenezo. Utakuwa lini na mafuta yaliyokaa kwenye ini?
Sio rahisi.
Utakuwa lini na mafuta yaliyokaa kwenye bandama, kwenye moyo, kwenye figo? Utakuwa lini na mafuta yaliyokaa chini ya ngozi yanakuletea nyama uzembe? Muda wote mwili wako uko kwenye matengenezo. Ndio maajabu makubwa ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sayansi ya mapishi na elimu yote ya mpangilio wa vyakula nilivyoweka humu ndani, kitabu hiki kinaweza kumsaidia mtu mafuta kwenye ini yakaondoka ndani ya miezi 4 5, akienda kupima tena ultrasound au MRI au CT scan, ataambiwa hakuna mafuta kwenye ini, au ataambiwa haya mabadiliko tuliyoyaona yametushangaza.
Kabisa. I say ni chakula tu kinaweza kubadilisha afya yako kikaondoa mafuta yote yaliyopo kwenye ini. Hii ni Nsambo Healthcare bwana. Na mimi ni Loveness Almasi. Kipindi chetu cha leo kilikuwa ni Kona ya Afya, na mada yetu tulikuwa tunazungumzia mafuta yaliyokaa kwenye ini. Tulikuwa tunazungumzia ugonjwa wa mafuta yaliyokaa kwenye ini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele kupata video mpya na vipindi vipya kila siku vinavyohusu afya. Vile vile unaweza kupata kitabu cha sayansi ya mapishi pamoja na vitabu vingine kwa ajili ya afya yako na kuimarisha.
Afya yako. Tupo Nsambo Healthcare mkabala na hospitali ya Mwananyamala, au unaweza kutufuatilia kupitia Instagram na Facebook, andika Nsambo Healthcare na sayansi ya mapishi. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.